Ngoja nikuulize swali. Ni nani mtu muhimu zaidi katika kanisa lako? Je, ni mchungaji? Ni waziri wa muziki? Vipi kuhusu watu wanaojitolea katika huduma ya watoto au labda mchungaji aliyepanda kanisa? Mimi ni mtu ninayemrejelea siku hizi kwa wanafunzi wangu wa seminari kama kiongozi wa kabila kanisani. Yeye ni aina fulani ya kiongozi asiye rasmi wa kanisa. Huenda hana ofisi rasmi, lakini amekuwepo muda mrefu kuliko mtu mwingine yeyote. Basi majibu yote hayo yana kitu kimoja sawa: yote ni makosa. Yule ambaye ni muhimu zaidi ni yule pekee anayeweza kuleta uzima wa kiroho, na huyo si mwingine bali ni Bwana, mchungaji mkuu wa kanisa. Sasa tunapovuta nanga leo tukirudi kwenye 1 Wakorintho 3, Paulo atawapa waumini hawa mtazamo bora kidogo kuhusu jinsi tunavyopaswa kuwaona viongozi wetu, na kwa kweli jinsi tunavyopaswa kujiona wenyewe kama watu wanaoshirikiana badala ya kushindana. Sasa Paulo ameonyesha hili kwanza kwa kutupeleka shambani. Sasa atatupeleka kwenye eneo la ujenzi, mstari wa 9, ambapo anarejelea kanisa kama jengo la Mungu. Anaelezea msingi wa jengo hapa kwenye mstari wa 10. Kulingana na neema ya Mungu niliyopewa kama mjenzi stadi, niliweka msingi na mtu mwingine sasa anajenga juu yake. Sasa Paulo hajisifii hapa anapojirejelea kama mjenzi mkuu. Kwa kweli neno la Kigiriki ni architecton ambalo limetupatia neno letu la kisasa la mbunifu majengo. Kanisa ni jengo la Mungu, lakini Paulo anafanya kazi kama mbunifu majengo. Yeye atapima msingi wa jengo. Kwa kweli anaeleza hapa kwenye mstari wa 11 kwamba msingi alioweka si mwingine bali ni Yesu Kristo. Sasa mchakato huu wa ujenzi umeendelea kwa takriban miaka 2000 hadi leo. Hatuweki tena msingi. Mitume walifanya hivyo kwa kufundisha ukweli wa Kristo. Sisi huenda tunamalizia kuweka vigae vya mwisho juu ya paa wakati kanisa linakaribia kukamilika. Na hapa mwishoni mwa mstari wa 10, Paulo anatoa onyo hili: kila mmoja na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Sasa anawajumuisha viongozi wa kanisa hapa, lakini matumizi yake ya kauli kila mmoja na angalie yanamaanisha matumizi mapana zaidi. Kila muumini ana karama ambayo ni chombo cha kutumia katika kulijenga kanisa. Ni bora tuwe waangalifu jinsi tunavyotumia vyombo ambavyo Mungu ametupa, jinsi tunavyojenga leo. Sasa Paulo anaendelea kuzungumzia kuhusu vifaa vya ujenzi katika mstari wa 12. Basi ikiwa mtu yeyote anajenga juu ya msingi huu kwa dhahabu, fedha, mawe ya thamani, mbao, majani, mabua, kazi ya kila mmoja itaonekana wazi. Sasa Paulo anazungumzia aina mbili za vifaa vya ujenzi hapa. Kwanza, kuna vifaa vya kudumu na vya gharama kama dhahabu, fedha na mawe ya thamani. Vinaashiria huduma yenye mtazamo wa milele, thamani ya milele. Vifaa hivi vya ujenzi vitavumilia jaribio la baadaye. Zaidi kuhusu jaribio hilo tutaliona muda si mrefu. Pili, hapa Paulo anataja vifaa ambavyo ni vya bei nafuu, vya muda mfupi, kama vile mbao, majani na mabua. Hivi vinaashiria huduma ambayo haina thamani ya milele kabisa, na kanisa linaweza kuwa hivyo leo. Inaweza kuwa na mbinu za kisasa, inaweza kuonekana ina shughuli nyingi, lakini haifanyi maendeleo yoyote ya kiroho. Kanisa linaweza kuonekana la kuvutia, lakini likabaki kuwa changa, kama vile hili kanisa lililogawanyika hapa Korintho. Hii nyenzo ya juu juu ya muda mfupi inayoitwa majani, hii haitavumilia majaribio ya wakati na umilele. Nakumbuka mchungaji mmoja na mke wake walipotutembelea kutoka nchi yao ya Ufaransa, ambako nyumba zao, kama umewahi kwenda huko, mara nyingi zimejengwa kwa mawe na matofali ya saruji.
Tulikuwa tukipita kwenye eneo la ujenzi karibu na nyumba yetu ambako baadhi ya nyumba zilikuwa zikijengwa, nao walishangaa sana. Na kwa Kiingereza kilichovunjika, mke wa mchungaji alisema kitu kama, wanajenga nyumba kwa fimbo. Ilitubidi kucheka na kukubali kwamba tunajenga nyumba zetu nyingi kwa mbao, na kusema ukweli, nyingi kati ya hizo hazidumu zaidi ya miaka 80 au 90. Sasa tatizo la nyumba zilizojengwa kwa mbao ni kwamba hazidumu sana, lakini pia zinaweza kushika moto kwa urahisi sana. Paulo anasema hapa kwamba jaribio la ubora wa ujenzi wa mtu litatokea siku za usoni, na anasema hivi, mstari wa 13, kazi ya kila mtu itadhihirika, kwa maana siku hiyo itaiweka wazi, kwa sababu itafunuliwa kwa moto, na moto utajaribu kazi ya kila mmoja jinsi ilivyo. Sasa unaweza kusoma haya na kudhani kwamba anazungumzia hukumu ya mwisho ya kiti kikuu cheupe cha enzi iliyoelezewa katika Ufunuo 20, lakini hukumu hiyo ni kwa wale wasiookoka tu katika historia yote ya wanadamu. Wao watajitokeza kwenye hukumu ya kiti kikuu cheupe cha enzi na kisha kuhukumiwa adhabu ya milele ya moto. Lakini rejea ya Paulo hapa ni kuhusu hukumu ya Wakristo baada ya unyakuo, ambapo matendo yetu, huduma yetu kwa Kristo itapimwa, na Paulo anaita hapa kiti cha hukumu cha Kristo katika 2 Wakorintho saa 5:10. Sasa hatima yetu ya milele haipo mashakani. Kile kiti cha hukumu, hiyo bema kwa lugha ya Kigiriki, haihusiani na wokovu wetu. Inahusu huduma yetu. Kiti cha hukumu ni mahali ambapo matendo yetu mema yatafunuliwa na kutuzwa. Sasa haya matendo mema hayatakufanya uingie mbinguni. Imani kwa Kristo peke yake ndiyo inakuingiza mbinguni. Lakini haya matendo mema yanaonyesha jinsi ulivyoishi kabla ya kwenda mbinguni, na Mungu atatuzawadia kila tendo la huduma, kuanzia kuhubiri mahubiri hadi kufundisha piano, kutoka kufanya kazi kwa bidii kwenye gereji hadi kuuza bidhaa kwa uaminifu na uadilifu, kutoka kubadilisha nepi hadi kuosha vyombo unapohudumia familia yako. Kuishi kwa uaminifu na kuhudumu kwa utukufu wa Mungu kutaonekana kwenye bema, kiti cha hakimu. Hapo ndipo wanariadha waliposimama wakati wa Paulo ili kupokea tuzo yao kwa kukimbia mbio. Sasa Paulo anaongeza hapa kwenye mstari wa 14, kama kazi ambayo mtu yeyote ameijenga juu ya msingi itadumu, atapokea thawabu. Kama kazi ya mtu yeyote itateketea, atapata hasara, ingawa yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kupitia motoni. Kwa hiyo unaona hapa kwamba matokeo ya hukumu hii si wokovu au laana, bali malipo au hasara. Huduma yetu iliyotafuta kumtukuza Mungu, basi hiyo ni ya kudumu. Hizo zilikuwa za kudumu, vifaa vya ujenzi kama dhahabu, fedha na mawe ya thamani. Itaokoka moto huu wa mfano wa ukaguzi mtakatifu wa Mungu. Lakini kazi zisizo na thamani za ubinafsi huleta hasara. Kweli, wale wanaopata hasara hawapotezi wokovu wao. Wanapoteza zawadi kamili. Lo, waliokolewa lakini hawakutumika jinsi walivyopaswa kufanya. Sasa elewa kwamba kila mtu anayesimama mbele za Bwana kwenye kiti hiki cha hukumu atafurahi kurejea nyumbani. Sisi sote tutafurahi, na kama mimi nimesema mara nyingi, tutakuwa kama wahitimu kwenye sherehe ya kuhitimu. Kila mmoja wa wahitimu ana furaha. Lakini baadhi yao watavaa utepe wa heshima na watasifiwa kwa kazi yao ya bidii na watakuwa na furaha ya kipekee zaidi. Basi Paulo anatoa onyo jingine hapa katika mstari wa 16. Hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mtu yeyote akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu yeye. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, nanyi ndiyo hekalu hilo. Neno ninyi hapa ni la wingi. Anazungumza na waumini wanaounda kanisa hili la hapa.
Analiita kanisa la hapa hekalu, yaani mahali pa kukaa kwa Roho Mtakatifu. Sasa Biblia inasema kwamba sisi binafsi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu pia, lakini hapa picha hiyo inatumika kuelezea kanisa la hapa Korintho. Sasa Wakorintho wako hatarini kuharibu, yaani kufanya madhara makubwa kwa kanisa la hapa kutokana na roho yao ya ubishi, roho yao ya kugawanya na mitazamo yao isiyo ya kiutu uzima. Hivyo basi hapa kuna onyo kwao na kwetu leo. Kama kweli unataka kuharibu kanisa lako kwa kugawanya watu, basi kumbuka tu kwamba Mungu atakuharibu wewe, atakuangamiza. Hiyo ni rejea kwa adhabu ya Mungu hapa duniani. Wewe utaleta uharibifu kwa maisha yako mwenyewe kwa sababu unazuia kanisa la mtaa. Hilo ni onyo kali. Sasa Paulo anafanya matumizi yake ya mwisho hapa katika mstari wa 18 hadi 23. Kwanza anatoa ukumbusho kwa viongozi katika kanisa kutojifikiria sana. Kwa sababu tu wana mamlaka maalum katika kanisa au wanasimama mbele na kufanya mahubiri haimaanishi wao ni maalum zaidi kwa Kristo kuliko mtu mwingine yeyote katika mwili. Kisha kuna ukumbusho hapa katika mstari wa 21 kwa washirika wa kanisa wasielekeze fikra zao kwa viongozi na kujisifia kwao. Wanapaswa kujisifia kwa Kristo pekee ambaye ndiye mchungaji mkuu wa kanisa. Mbele yake watasimama siku moja. Sasa kwa njia, siku moja tutakaposimama kwenye kiti cha hukumu na kupata thawabu kwa huduma, ni wazi kwamba tutatambua kuwa lolote jema tulilofanya, basi Kristo ndiye aliyelifanya kupitia sisi. Ndiyo maana Biblia inatueleza kuwa tukiziweka taji zetu na thawabu zetu miguuni pake, Ufunuo saa 4:10. Kwa nini? Kwa sababu tutaelewa vizuri zaidi kuliko hapo awali kwamba thawabu hizo ni zake. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.